Wakati wote ukiwa hapa duniani lazima ukutane na mitihani. Na mitihani si kumaanisha kwamba eti Mungu hana haja na wewe ama amechoka na wewe. Ah, la hasha. Mitihani ndio inafanya mtu akomae, na mitihani ndio inafanya mtu aimarike katika mikakati ya maisha hapa duniani. Ukiangalia kama Musa ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, Mungu alimpenda kwa ajili ya roho yake, maana Mungu alikuwa anapenda Musa kwa sababu yeye alikuwa na roho ambayo ni ya kutenda mapenzi ya Mungu, na Musa alikuwa mpole. Kwa hivyo mara nyingi Mungu huwa anaangalia upole wa mtu, pia Mungu huwa anaangalia moyo wa mtu. Unaona, ukiangalia kama Mungu wakati alikuwa anamwangalia Musa, ama ili aanze kufanya kazi na Musa, alipatia yeye jaribu tatu, ambapo Mungu ili aweze kukutumia ama ili Mungu aanze kufanya kazi na wewe, ni sharti akupe mitihani. Mungu hawezi kukutumia kabla hajakupa mitihani. Ukiangalia kama Moses, ukisoma katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya ya kwanza hadi 12, utaona kwamba Musa alipoitwa na Mungu ili aweze kumtuma aende Misri akatoe wana wa Israeli huko, Musa yeye alipewa mitihani mitatu, ambapo Mungu akiwa anataka kukutumia kwanza mpaka akutayarishe. Na yale matayarisho Mungu huwa anakutayarisha nayo, kwanza anakupa mitihani. Mtihani wa kwanza ulikuwa ni wa kuona kichaka kinawaka moto. Mtihani wa pili ni pale aliambiwa aeke fimbo yake chini na ikageuka kuwa nyoka. Mtihani wa tatu ni pale aliambiwa aweke mkono wake kifuani na mkono wake ukawa umegojeka ugonjwa wa ukoma. Aliporudisha mkono wake kifuani kwa mara ya pili, akakuta mkono wake umepona. Hivyo Musa akapata ujasiri, lakini hivyo akaanza pia kujitetea na kusema kuwa yeye hajui kuongea. Unaona? Ndiposa naye Mungu kamuuliza, je, katika wanadamu ni nani hufanya mwanadamu akuwe kipofu? Ni nani hufanya mwanadamu aongee? Ni nani hufanya mwanadamu aone? Mimi Mungu ndiye hufanya hayo yote. Musa akijitetea kuwa hajui kuongea, Mungu kamwambia kwamba utakapofika huko Misri nitakufundisha jinsi ya kuongea. Yaani nataka kufundisha nini? Nataka kukuweka wazi ya kwamba yale ambayo unajua huyawezi, ujue Mungu ana uwezo wa kukuwezesha kuyaweza. Ukisema hujui kuongea, ujue Mungu anaweza kukufundisha jinsi ya kuongea. Unaona? Kwa hivyo cha muhimu zaidi ni kumwamini huyu Mungu. Na ukimwamini, maana yeye ndiyo chanzo, the beginning of everything in this world is God. He is the foundation of everything that you see here in this world. So what he wants is only you to believe in him. Yeah, you trust in him. Yani umwamini yeye naye atatenda. Maana Musa alipojitetea kwamba hajui kuongea, alimwambia kwamba yeye ndiye alimuumba. Unaona? Na akamwambia kwamba atamfundisha jinsi ya kuongea. Kwa hivyo ukae ukijua kwamba yale ambayo unasema huwezi, kwa Mungu yote anaweza. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu lawezekana. Ukitaka kunielewa zaidi, soma kitabu cha Kutoka 4 kuanzia aya ya kwanza hadi 12 na utanielewa zaidi.
Elewa hiyo